Pato kwa halmashauri yetu ya Buchosa kwa mwaka huu liko vizuri. Ukiangalia trend tunapokwenda sasa kwenye robo yetu ya tatu hii, tumekusanya mpaka milioni 419, kitu ambacho kwa Buchosa kilikuwa hakipo. Leo hii ukiangalia tuko kwenye asilimia 110. Ni jambo ambalo tunaweza tukajivunia kwamba kupitia madiwani, mkurugenzi na wakuu wa idara wote na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya tumesimamia vizuri sana. Tuko vizuri na bado hata ile asilimia 40, asilimia 10 ya wamama na watu wenye ulemavu tumepeleka, lakini bado ile asilimia 30 ambayo inakwenda kwenye shughuli za maendeleo tumepeleka asilimia 100. Tuko vizuri sana. Usimamizi, kwa sababu kitu chochote unapokuwa unasimamia lazima usimamie kweli kweli, na lakini unapoona mwandishi wa habari kwamba unapoona jambo lolote lile linatoa mafanikio ujue kuna vurugu, lakini katika ukusanyaji wa mapato lazima mvurugane na wananchi na mvutane. Lakini saizi wameshatambua kwa sababu zile fedha asilimia 30 inarudi kwao, lakini bado wanatambua kwetu tunafanya kazi. Kipindi cha nyuma unapokusanya fedha hairudi kwa wananchi, wanaona kama kwamba wananyanyasika, hawaoni kinachotendeka. Lakini saizi miradi inatekelezwa kwa wingi, ile asilimia 30, 10 tunatoa. Sasa ile ni usimamizi tu ambao tuliwaita tukawa tukafunga mkataba wa miezi mitatu mitatu. Sisi anapokuwa hajaperform vizuri tunaondoa, hatufungi tena saizi mkataba.
Tumekuwa tukinunua aina ya DK mpaka 20,000 kwa mfuko ambao una kilo 2. Sidiko 18,000 kilo 2 hizo, pamoja na kampuni ya Meru hiyo 16,000 na Shtuka 12,000, ambayo ni bei kubwa sana kwa mkulima wetu huku kwetu. Sasa mkulima hata akihitaji kulima shamba kubwa, mbegu zinakuwa juu, hawezi kuzimudu. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali kwa kuwa imeweka ruzuku kwenye mbolea, ijaribu hata kuweka ruzuku kwenye pembejeo ambayo ni mbegu, ili ipungue ukali.
Uchumi wa watu wa Buchosa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kilimo. Sasa kama watu wamelima chakula ambacho kinafanya watoto wasome, waweze kujikidhi katika mahitaji yao, na soko ndio hilo liko chini. Mwenyekiti, tungeomba sana serikali ishajipanga mambo mbalimbali, tuna watu wa aina mbalimbali, idara mbalimbali, ipewe uzito swala hili.
Kwa majina naitwa Samuel Nyerere Rubango, mkazi wa Nyehunge, asilia kama mjasiriamali.
Ehe, karibu.
Mimi ombi langu kwa serikali nilikuwa naomba kwamba labda hawa mabwana shamba watembelee wakulima kama wakulima wadogo wadogo, labda waletee mbegu kwa bei rahisi, sio kwamba maana akichukua huyu mfanyabiashara bei inakuwa ghali, alafu kipato anapata kidogo. Asilimia kubwa kama eka moja hivi anatumia hata gharama ya mifuko hata 12 au 10, alafu majunia anapata madogo, maana hana mbolea, hana mtaji wowote ule. Sasa mimi ombi langu kwa serikali, kufikiria kwangu nilikuwa naomba hivi, hao bwana shamba au wape tu nani kisomo, watembelee wakulima wadogo wadogo warahisie kupata mbegu. Mimi ombi langu ndio nilikuwa nafikiria hivyo.
Juma Abdalla, mkazi wa Nyehunge.
Okay.
Ninachokiomba serikali iangalie katika pembejeo ili uwezekanaji wa kushusha bei angalau ya pembejeo, wanapouza mazao yao wanapata faida, kwa sababu sasa hivi upatikanaji wa pembejeo unakuwa bei iko juu sana. Wakiuza mazao yako chini, na maana akiuza hela yake inafiamo. Kwa hiyo serikali naomba hilo iliangalie.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.